Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante Bwana kwa ajili ya saa na majira haya Bwana. Asante maana Bwana umetupa tena nafasi nyingine majira haya Jehova. Asante Bwana kwa upendo wako e Bwana ulio mkubwa kabisa na wa ajabu sana. Asante kwa majira mengine tena ambayo Bwana umenipa kibali mjoli wako. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Bwana nikiwa na moyo kukutegemea wewe Jehova, kwa sababu najua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu Elishadai, kwa sababu najua ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Bwana, wewe ni Mungu mwenye rehema e Bwana. Wewe ni Mungu ambaye huwaachi watoto wako katika dhoruba e Bwana. Huwatetea Bwana watoto wako katika dhoruba Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, unapoyaona maisha yangu e Bwana, unajua Bwana kila ambacho napitia Elishadai. Hakuna jambo ambalo limefichika mbele zako e Bwana. Unayajua machozi yangu Bwana, unayajua maumivu yangu Bwana. Unajua hofu zangu Bwana, unajua vita ninayopitia Bwana. Unajua e Bwana vita ambayo inainuka mbele yangu e Bwana. Baba, napitia majaribu mengi e Bwana, lakini Bwana nakataa e Bwana roho ya kukata tamaa. Ninapopitia nyakati ngumu e Bwana, nakataa roho ya kukata tamaa Jehova. Nakataa kuvunjika moyo Jehova. Lakini Bwana nachagua Bwana kushikilia neno lako e Bwana. Nachagua Bwana kukushikilia wewe Elishadai, katika jina la Yesu Kristo. Ninaishi Bwana nimechoka, lakini Bwana naamini ya kwamba wewe unaweza kunipa nguvu mpya Elishadai. Pale ambapo Bwana naona kukata tamaa Jehova, bado naweka tumaini langu kwako Elishadai, nikiamini ya kwamba Jehova utaimarisha tena nguvu zangu e Bwana. Nikiamini tena Bwana utaniimarisha Jehova. Utanishika Bwana kwa mkono wako wa kuume ulio hodari. Utanitetea Bwana na kunivusha Jehova. Ninakuinua Bwana kwa ajili ya siku nzima ya leo, maana hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe Bwana. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako e Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana katika ulimwengu huu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu nisaidie Bwana, nisipoteze imani yangu kwa sababu ya mazingira ambayo napitia Bwana. Haijalishi ni magumu kiasi gani ninayokutana nayo Bwana, lakini Bwana niweke katika neno lako Jehova. Nipe kudumu Bwana katika njia zako Elishadai. Nisirudi nyuma Bwana wala kukata tamaa Bwana. Mungu wangu nisaidie Bwana nisipoteze imani yangu Jehova. Nisaidie Bwana nisiruhusu matatizo yanifanye Bwana nikusahau wewe Bwana. Nisaidie Bwana nisitazame Bwana ukubwa wa tatizo langu Jehova, bali nikutazame wewe Bwana. Neno lako Bwana katika Zaburi 46 aya ya kwanza akasema, anatukumbusha kwamba wewe Bwana ni kimbilio letu na nguvu zetu Bwana. Tena wewe Bwana ni msaada wetu wa karibu wewe Bwana. Utaonekana Bwana wakati wa shida Jehova. Kwa hiyo leo Bwana nakimbilia mbele zako Bwana. Kwa hiyo leo Bwana nakimbilia mbele zako Jehova. Wewe ndiwe kimbilio langu Bwana. Wewe ndiwe mahali e Bwana pa kujificha kwangu Jehova. Wewe ndiwe nguvu yangu ninapokuwa dhaifu Bwana. Baba e Bwana, ninakuja mbele zako siku ya leo Bwana. Niimarishe Bwana ndani ya moyo wangu Jehova. Yamkini Bwana yako majaribu mengi yameinuka mbele yangu Jehova. Yamkini viko vipimo vingi vimeinuka mbele yangu e Bwana. Imarisha moyo wangu Bwana. Imarisha nafsi yangu Jehova. Wakati milango inapofungwa Bwana, nipe nguvu ya kuendelea mbele Jehova. Wakati mambo yanapoonekana kuchelewa Bwana, nipe uvumilivu wa kungoja wakati wako Bwana. Wakati wote wanaponiacha Bwana, nikumbushe Bwana kutembea katika njia zako Jehova. Wewe Bwana, ninajua ya kwamba hutaniacha Bwana. Haijalishi ni majaribu magumu kiasi gani, haijalishi ni njia ngumu kiasi gani, lakini Bwana hujawahi kuwatupa watoto wako Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana hata katika hili Bwana hutaniacha Jehova. Ninaamini ya kwamba Bwana hata katika hili hutaniacha mwenyewe Jehova. Oh, sante Bwana kwa neema yako Elishadai. Upendo wako Bwana ni upendo usio na kipimo e Bwana. Haulinganishwi na kitu chochote Jehova. Ukuu wako ni wa ajabu sana kwenye maisha yangu Bwana. Wakati ninapolia kwa siri Bwana, nikumbushe ya kwamba wewe unayaona machozi yangu Bwana. Nyakati ambazo nalia kwa siri Jehova, nikumbushe ya kwamba Bwana unayaona machozi yangu Bwana. Wakati akili yangu inapochanganyikiwa, Wewe Bwana nipe amani yako ndani yangu Bwana. Wewe Bwana nipe utulivu wa akili Jehova. Wakati Bwana ninapoona hakuna njia nyingine Jehova, nifundishe kuamini ya kwamba wewe Bwana unaweza kutengeneza njia Bwana. Tazama ulifanya njia mahali pasipo na njia Bwana. Tazama ulileta maji palipo na ukame Bwana. Ulitengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu Jehova. Ukaleta maji Bwana katikati ya jangwa Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, najiachilia mikononi mwako Bwana siku ya leo. Nayaweka yote mikononi mwako Bwana majira haya e Bwana. Asante Bwana kwa neema yako Jehova. Ninakuomba Bwana nisaidie katika kila jaribu Bwana linalonizunguka. Nipe hekima ya kujua Bwana nini cha kufanya. Nipe hekima Bwana ya kujua nini cha kuacha. Nipe hekima ya kusema hapana e Bwana. Nipe hekima e Bwana ya ujasiri wa kusimama katika kweli Jehova. Nipe moyo wa subira e Bwana, nifanye maamuzi e Bwana yaliyo sahihi e Bwana. Nijalie Bwana nisifanye maamuzi ya haraka kwa sababu ya presha e Bwana. Uniimarishe e Bwana ndani ya moyo wangu Jehova. Usiniruhusu Bwana nifanye jambo litakaloharibu kesho yangu e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Ninahitaji Bwana hiyo neema yako ikawe juu yangu Bwana. Mimi na Roho Mtakatifu ndani yangu Bwana. Nijaze hekima e Bwana ndani yangu. Haijalishi Bwana nimekata tamaa. Haijalishi roho ya kukata tamaa inanijia Bwana. Haijalishi roho ya kuchoka inanijia Bwana. Lakini uko Mungu unayeniimarisha tena. Tumaini langu bado linabaki kuwa kwako Bwana. Yamkini Bwana wapo wanaokata tamaa kwenye kazi zao Bwana, kwa sababu ya magumu na changamoto wanazokutana nazo maofisini mwao. Lakini Bwana nakusihi, imarisha e Bwana mioyo yao. Imarisha Bwana, imarisha Jehova. Wengine Bwana amevunjika mioyo na kukata tamaa kwenye ndoa zao Bwana. Majaribu yamekuwa ni mengi, mateso yamekuwa ni mengi, lakini uko Mungu unayetutetea Bwana. Lakini uko Mungu unayetuvusha Bwana. Lakini uko Mungu unayetushindia Jehova. Lakini uko Bwana unayetushika mkono Elishadai. Mkono wako wa kuume, mkono wako ulio hodari. Hautanyamaza Bwana kwa ajili yetu Jehova. Ninakuinua Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako Bwana katika Yakobo 1 aya ya 2 na ya 4 Bwana anatufundisha ya kwamba Bwana tunapokutana na majaribu mbalimbali tunapaswa kuwa na furaha kwa sababu kujaribiwa kwa imani huleta saburi Bwana. Baba, tupe neema ya kustahimili e Bwana. Kama kuna kitu nachojenga ndani yangu Jehova kupitia kipindi hiki kigumu e Bwana, usiniruhusu Bwana nikimbie kabla hujakamilisha e Bwana kazi yako ndani yangu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, nipe moyo wa ushujaa na uvumilivu Bwana. Mimina moyo wa ushujaa na uvumilivu Bwana, kwa kila ambaye anapitia magumu mengi Jehova, kwa kila ambaye anapitia majaribu mengi e Bwana, weka moyo wa ushujaa e Bwana na hekima ndani yake. Achilia nguvu mpya ndani ya moyo wake Jehova. Ganga e Bwana vidonda vyake Jehova. Ule moyo unaovuja damu Bwana, ugange majeraha Jehova. Baba, tengeneza kwa upya kabisa. Baba, tengeneza kwa upya kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninayaachilia yote mikononi mwako e Bwana. Ninakuomba pia e Bwana unipe njia kutoka katika kila jaribu Bwana ambayo limefika katika maisha yangu e Bwana. Neno lako Bwana kwenye waraka kwa Wakorinto sura ile ya 10 aya 13 akatuambia ya kwamba anatukumbusha ya kwamba wewe ni mwaminifu, hukutuacha Bwana tujaribiwe kupita vile tunavyoweza Bwana, bali Bwana umesema ya kwamba pamoja na hilo jaribu Bwana anatengeneza njia ya kutokea e Bwana. Tuonyeshe Bwana hiyo milango Jehova. Fanya njia Bwana pale ambapo macho yetu ya damu na nyama hayaoni njia Bwana. Tengeneza njia Bwana tunapokutana majaribu mengi e Bwana. Yako majaribu mengi yameinuka Bwana. Majaribu kwenye maofisi e Bwana. Majaribu kwenye huduma e Bwana. Majaribu kwenye uchumba e Bwana. Majaribu kwenye ndoa e Bwana. Majaribu kwenye familia e Bwana. Majaribu kwa marafiki Jehova. Bwana tutengeneze tena Bwana. Tupe hiyo hekima Bwana na upendo Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunayaweka yote mikononi mwako e Bwana. Tunapohisi Bwana tumefika mwisho, tukumbusha kwamba bado wewe Bwana hujafika mwisho Jehova. Tunaposema ya kwamba hatuwezi tena, tukumbusha kwamba nguvu zako zinatutosha Jehova.
Tunapohisi ya kwamba tumechelewa kabisa, Baba tukumbushe kwamba wakati wako ni mkamilifu. Tunapohisi hakuna Bwana anayetuelewa, Baba tukumbushe kwamba wewe Bwana unajua Bwana kikamilifu. Pale ambapo Bwana tunahisi ya kwamba tuko peke yetu Bwana, tunakusihi Bwana tukumbushe kwamba wewe Bwana uko pamoja nasi. Yamkini kuna nyakati Bwana tunahisi ya kwamba tuko wenyewe Bwana. Yamkini kuna nyakati ya Bwana tunahisi ya kwamba tumeachwa peke yetu Bwana. Roho Mtakatifu tukumbushe kwamba tujue yuko Mungu katikati yetu Bwana. Tukumbushe kwamba tujue yuko Mungu we Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunayaachilia yote mikononi mwako Bwana siku ya leo. Usiruhusu Bwana majaribu yanivunje e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Usiruhusu maumivu yangu yaniangushe tena Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana fanya majaribu yaniimarishe Bwana. Bali fanya majaribu yatujenge na kutuweka imara Bwana. Ruhusu Bwana maumivu yetu tutengeneze tena Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana, linda akili zetu Bwana. Linda mawazo yetu dhidi ya hofu nyingi e Bwana. Ondoa kukata tamaa na mawazo mabaya e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana siku ya leo. Tunakabidhi mambo yote e Bwana mikononi mwako e Bwana. Tembea nasi Bwana, usituache wajoli wako Bwana. Majaribu yangu si makubwa kuliko e Bwana Mungu wangu. Wewe Bwana ni mkuu e Bwana kuliko miungu yote Jehova. Na wewe Bwana uko upande wangu e Bwana. Ninaamini ya kwamba hutaniacha peke yangu Bwana. Maana umesema kila bonde litainuliwa Bwana. Na umesema kila kilima kitashushwa Jehova. Na umesema palipo paruza patasawazishwa Jehova. Tengeneza Bwana palipo paruza pasawazishe Bwana. Shusha Bwana ile milima mbele yangu e Bwana. Ipandisha e Bwana yale mabonde yaliyokuwa yameinama chini yangu e Bwana. Baba ukayainue ukayaweke sawa sawa Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Ninayakabidhi yote mikononi mwako Bwana siku ya leo. Maana hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe milele na milele Bwana. Sitakata tamaa kwa sababu wewe bado ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu siku zote Bwana. Sitaogopa kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami Bwana. Hatutorudi nyuma kwa sababu wewe neema yako Bwana inatutosha Elishadai. Katika jina la Yesu Kristo tunayaweka yote mikononi mwako e Bwana. Tunayakabidhi yote mikononi mwako Bwana siku ya leo. Neema yako Bwana ni kubwa mno na ya ajabu sana. Katika jina la Yesu. Oh, sante Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana.